Hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed. Hapa ni kilomita 0 Dar es Salaam, jengo la stesheni ya SGR floor ya pili ama ghorofa ya pili, ambako kunapatikana jukwaa kwa ajili ya reli ya kisasa ya SGR. Kama ambavyo unafahamu, jengo hili lina maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya huduma tofauti tofauti na kadha wa kadha. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya shughuli moja tu ya uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania TRC mara baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumteua mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndugu Ali Amani Karavina. Yuko hapa leo waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa kwa ajili ya zoezi hili. Yeye ndio mgeni rasmi. Karibu. 1, 2, 3. Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama nilivyokuarifu awali, ni hafla ya uzinduzi wa bodi ya ukurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC, na mara baada ya hafla hii TRC Reli TV ilipata nafasi ya kuzungumza na mgeni rasmi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, na wakati akizungumza hapa amegusia masuala kadha wa kadha ikiwemo kutoa pongezi kwa bodi hii na hasa mwenyekiti wa bodi kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kupewa dhamana ya kulisimamia shirika la Reli Tanzania TRC, shirika ambalo linasimamia mradi mkubwa wa kimkakati wa ujenzi wa reli ya kisasa. Mheshimiwa Waziri pia amegusia mategemeo yake na matarajio ya serikali kwa bodi hii hasa katika utendaji kazi wa shirika la Reli Tanzania TRC.
Ninawashukuru sana kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu ya uzinduzi wa bodi yetu ya TRC. Aidha, nichukue fursa hii kuwapongeza wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi ikiwemo mwenyekiti kwa kuaminiwa na serikali na kuteuliwa kusimamia shirika hili ambalo linatoa huduma ya usafiri wa abiria na mizigo kwa njia ya reli pamoja na kutoa huduma nyingine hapa nchini. Pia ninaipongeza bodi iliyomaliza muda wake kwa kazi nzuri walioifanya usimamizi wa huduma za shirika pamoja na miradi ya kimkakati ikiwemo mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge na mradi wa ukarabati wa reli ya kati kipande cha Dar es Salaam Isaka kupitia mradi wetu wa trip namba 1. Kwa kweli walifanya kazi nzuri na kazi imeonekana.
Na mtazamaji, katika hafla hii kama ambavyo nimekuarifu, pamoja na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa kama mgeni rasmi, lakini pia imehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi, lakini pia alikuwepo hapa mwakilishi wa msajili wa hazina, ambapo alipata nafasi ya kuzungumza hapa na kutoa neno la msajili wa hazina. Alitoa pongezi kwa bodi, lakini pia kueleza umuhimu wa shirika la Reli Tanzania TRC kama shirika la kimkakati, lakini pia vile vile aliweza kuwasilisha mategemeo ama matarajio ya msajili wa hazina kwa bodi na shirika kwa ujumla.
Sisi kama watendaji tuna wajibu wa kutambua kwamba sekta hii imebadilika sana. Zamani tulikuwa tunasema usafirishaji ni huduma, lakini Waingereza wanasema it's not anymore. Kuna nchi sasa hivi uchumi wao unategemea zaidi hata hiyo sekta ya usafirishaji au kuliko sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo bodi mpya na uhakika tutajipanga kuhakikisha kwamba sasa tunabadili mtazamo. Reli ijiendeshe kibiashara. Reli ni uchumi, reli ni korido ya uchumi. Kwa hiyo kwa hayo machache nichukue nafasi hii tena kuwapongeza, lakini kuwasihi kwamba tuwe tayari kuelewa kwamba dunia inabadilika, inakwenda kwa spidi kubwa. Tuwaelewe mwelekeo wa nchi yetu, tumuelewe Mheshimiwa Rais katika juhudi zake kubwa za kufanya mageuzi makubwa katika uchumi, ambayo kwa bahati nzuri sisi wachumi tumeanza kuyashuhudia katika maeneo mengi.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa TRC alipokuwa anasema amezungumzia kuhusu composition ya skill mix kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa tunategemea kwamba kila mjumbe wa bodi kwa ule ujuzi wake alionao, kwa umoja wenu mtatekeleza majukumu haya kwa weledi mkubwa na kwa kuzingatia misingi ya utawala bora pamoja na sheria, kanuni na taratibu, ili kuhakikisha kwamba shirika hili linaendeshwa kwa tija na ufanisi na linakuwa linachangia kikamilifu katika maendeleo ya taifa letu.
Kama vile yalivyokuwa yameainishwa kwenye kusudio la kuanzisha shirika hili. Vile vile ni matarajio ya ofisi ya msajili wa hazina kwamba mtatekeleza kwa wakati wote kwa ufanisi yale malengo na matarajio yanayoelekezwa na serikali kupitia msajili wa hazina, lakini hata kupitia Wizara ya Uchukuzi na vyombo vingine ambavyo vinahusika na hii sekta, kuhakikisha kwamba shirika hili linajiendesha kwa misingi ya kibiashara, kutengeneza faida, na hata pale inapokuwa ni kutoa huduma, basi huduma hiyo itolewe kwa ufanisi na ikidhi yale matarajio ya viwango ambavyo vimewekwa katika utoaji wa huduma.
Mtazamaji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania TRC ndugu Ali Amani Karavina amezungumza pia hapa na akaeleza juu ya kile ambacho anaahidi katika utendaji kazi wa bodi na shirika kwa ujumla mara baada ya bodi hii kuanza kufanya kazi.
Mgeni rasmi, nakushukuru na nakuomba unipitishie salamu zangu za dhati na shukrani zangu za dhati kabisa kwa mjenzi mkuu wa reli, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mjenzi namba 1 wa SGR, mjenzi namba 1 wa shirika la reli, kwa kuniteua mimi kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la reli, na kwa niaba ya wajumbe wenzangu, kwa wewe kuwateua kuwa wajumbe wa bodi ya shirika la reli kwa muhula huu, muhula ambao tunataka tuonyeshe tofauti namna gani tunaweza kuendesha uchumi wa jiografia kwa nchi hii. Ndugu mgeni rasmi, baada ya hayo kuomba uondoe hofu Mheshimiwa mgeni rasmi. Nafikiri TRC sasa iko kwenye mikono thabiti na imefika mahala pake. Nafikiri kazi wananchi wataiona. Nafikiri uchumi wa jiografia tutaufanyia kazi yake, tutauweka kwenye heshima yake uchumi wa jiografia. Na pengine itafika mahali mgeni rasmi uwe na wasiwasi na bandari gani itabeba mzigo utakaoshuka, kwa sababu unaweza ukawa mwingi na bandari ikashindwa kuhimili.
Kwa upande wa kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Bi Amina Lumuli, wakati wakiwasilisha taarifa ya utendaji kazi wa TRC mbele ya mgeni rasmi Profesa Makame Mbarawa, ameeleza pia utayari wa management ya shirika la reli Tanzania TRC kupokea maelekezo yatakayotolewa na bodi hii ya wakurugenzi ya shirika.
Mheshimiwa Waziri, bodi ya wakurugenzi unayoizindua leo ndiyo yenye dhamana ya kulisimamia shirika kiutendaji. Tunaamini bodi hii itatusaidia kufikia lengo la kuwa shirika bora la huduma ya usafirishaji barani Afrika. Hivyo, kwa mara nyingine tena, napenda kutoa shukurani za dhati kwa kukubali mwaliko wa kuja kutuzindulia bodi yetu ya shirika la reli. Pia tunashukuru sana wajumbe walioteuliwa na kukubali uteuzi huu. Sisi management ya shirika la reli pamoja na wafanyakazi tuko tayari kupokea maelekezo na ushauri wa bodi katika kutekeleza majukumu ya shirika. Nimalizie kwa kusema karibuni tena shirika la reli, wajumbe wa bodi, na tunashukuru sana mgeni rasmi kwa kukubali kushiriki nasi katika kutuzindulia bodi hii mpya ya wakurugenzi. Kwetu TRC, Mheshimiwa Waziri, tuna msemo wetu ambao huwa tunasema reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Asanteni sana.
Na mtazamaji, unadhifu wa miundombinu hii kama ambavyo unashuhudia sehemu hii ya jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam ni sehemu ya tu ya kile ambacho kinatekelezwa kupitia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, moja kati ya majukumu yaliyo chini ya shirika la reli Tanzania TRC. Na utayari huu unaashiria ya kwamba jukumu kubwa lililopo mbele ya shirika ni kuanza operesheni mpya. Ni moja kati ya majukumu ambayo pia yako chini ya bodi hii, lakini kubwa kama ambavyo umesikia hapo yameahidiwa na tunasubiri utekelezaji, na hapana shaka kwa imani ambayo amepewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yote yatakwenda kuwa sawa. Asante na kwaheri kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Niseme tu kazi iendelee.